Basi niwasihi tuombe. Baba na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa asubuhi ya leo, nafasi nyingine ya kutupatia kibali cha kuja mbele zako kusikia neno lako, lakini zaidi kuleta maombi yetu mbele zako, na imani kubwa kwamba leo tena kama ilivyo utasikia maombi yetu, ni katika jina lako Yesu, amen. Asante. Sasa ninakaribisha tu kwa somo fupi kabla hatujaendelea. Na ni mada yangu tu ndogo ni kumtegemea Mungu kwa mahitaji ya kila siku. Kumtegemea Mungu kwa mahitaji ya kila siku. Kweli ni kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, kila mmoja ana hitaji lake. Tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, tuna mahitaji mengine mengi. Kila siku tunakabiliwa na mahangaiko kama nilivyosema, wapendwa, katika somo hili kwamba tumejikuta tunahitaji chakula, tunahitaji mavazi, tunahitaji vitu vingi, na tumejikuta wakati mwingine tunasongwa na mawazo ya kufahamu jambo nini nilifanya kwa ajili ya kesho katika maisha haya. Na katika Mathayo 6:25 mpaka 34 kuna maneno ambayo Yesu aliyasema, na kabla ya hapo utagundua kwamba ukianza kama ule mstari wa 22 na kuendelea, utagundua Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake jambo fulani, lakini ukija ile 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kupenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Lakini amezungumza mengi ukitoka hapa, lakini anapokuja kwenye mstari wa 25 pale anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. 29 anasema, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbukie basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku ya maovu yake. Wapendwa, hilo ni neno la Mungu na ni Mungu ambaye anasema, japokuwa ni vigumu wakati mwingine mtu kutambua kwamba ni nini maana ya maneno haya kama ambavyo tumesoma katika mafungu haya. Lakini jambo la muhimu ambalo Yesu anazungumza nasi ni kwamba katika mafungu haya Yesu anatupa sababu kadhaa, na vizuri katika mafungu haya ameeleza kwa nini Tusisumbukie mambo ya kesho. Tumeona kwamba kwanza katika mafungu haya anatukumbusha kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mavazi. Ina maana kwamba tunapaswa kutambua thamani ya maisha yetu ipo mikononi mwa Mungu. Hilo ni jambo la msingi, ipo mikononi mwa Mungu, si katika vitu vya kimwili tu. Lakini zaidi ukiendelea hapa utagundua kwamba Yesu anatoa mfano wa ndege wa angani na maua ya shamba. Ndege wa angani wasiopanda wala hawavuni, amezungumza hapo, wanatunzwa na Mungu bila jitihada zao. Kama tunavyoiona mimea inakwenda jitihada zao, vivyo hivyo na Mungu anatuhakikishia kwamba anatujali sana kiasi cha kutupa tunachohitaji. Na amezungumzia hapo, unaona maua ya porini yanastawi na kupendeza bila hata kazi. Unaweza ukajiuliza hivi vitu vinakwendaje? Na Mungu anasema anavika uzuri ambao hata Mfalme Suleiman haufikii kama alivyosema. Nafikiri tukisoma historia tunajua. Sasa ikiwa Mungu anajali sana viumbe hivi vidogo, je, hatazidi kujali wanadamu ambao ni watoto wake wa thamani? Hilo ndilo swala amesema. Yesu anatumia hii hoja kutuhakikishia tu kwamba sisi ni wa thamani kubwa machoni pa Mungu kuliko ndege au maua. Kwa hiyo hatupasi kuwa na hofu kwamba anatusahau. Hili ni jambo la msingi. Watu wengi nafika kipindi unaweza ukafikiri Mungu amekusahau. La hasha. Na ndiyo maana katika ile 27 Yesu anauliza, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake? Hii inatukumbusha kwamba wasiwasi hauna faida. Hauwezi kuongeza urefu wako wa maisha wala kutatua matatizo. Badala yake wasiwasi hutupunguzia tu amani na pengine kutuhafifisha kiroho. Hilo ni jambo la muhimu ambalo lazima tujue maana ya wasiwasi. Lakini jambo lingine ni kwamba kama tunaona Bwana anasema mataifa anasema kuyatafuta hayo yote kama ambayo tumesema katika 32. Ukweli ni kwamba tutakimaanisha tu kwamba watu wasiomjua Mungu huishi kwa mahangaiko hayo. Sasa sisi waumini naye Baba yetu wa mbinguni anayejua mahitaji yetu hata kabla ya hatujaomba. Kwa hiyo Mungu anajua kila kitu kinachohitaji kwa kesho yetu. Hivyo anaendelea anatusaidia, anatuambia tu kwamba kwa sababu anajua hatuna sababu ya kusumbukia na kuona kwamba ya kesho ya tufanye nini. Yeye anajua kwamba ni kwa namna gani tunaweza kufanikiwa. Na jambo lingine, badala ya kuhangaikia, anatupatia agizo. Anatupatia agizo kwa maana ya kwamba tunahitaji kumtegemea yeye. Anatupatia, ndo maana kwanza anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Na hili ndilo, na huu ndio msingi wa kumtegemea Mungu kwa kweli. Msingi mkubwa wa kumtegemea Mungu, yaani kuweka mambo ya kiroho mbele, tukiamini kwamba Mungu atashughulikia hitaji la mahitaji yetu ya kila siku. Na kwa kweli Mungu wetu anafahamu. Kumtafuta, anaposema kutafuta ufalme kwanza ni kumfanya Mungu kuwa kipaumbele cha maisha yetu, kuishi kwa uadilifu na kutafuta mapenzi yake, na kutumainia ahadi zake. Mungu ametupatia ahadi, tunahitaji kutumainia ahadi. Tunapofanya hivyo, Yesu anasema mambo mengine yote tutazidishiwa. Tunapozidishiwa inakuwa kwamba sasa yote tunayoyahitaji, yote tunayohitaji katika maisha haya, tukimtanguliza Mungu, anasema yote tutapata, kwa sababu kwanza tumemtanguliza Mungu.
Na kutafuta ufalme wake kwanza ni kufanya mambo ya Mungu kuwa kipaumbele kama nilivyosema, na maana yake ni kuishi kwa uadilifu, ni kutafuta mapenzi yake na kutumainia ahadi zake. Tunapofanya hivyo, Yesu anasema mambo mengine yote atatuzidishiwa. Yaani Mungu atatubariki kwa vitu hivyo vya muhimu kwa kadri tunavyohitaji, kwani yeye ni mwaminifu, hataacha tukose tunachohitaji. Hatimaye Yesu anahitimisha kwa msisitizo tulivyosoma katika ule mstari wa mwisho, anasema basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Na hii inatufundisha kuishi kwa imani siku moja baada ya nyingine. Anaposema ya kesho yatajisumbukia, hili ni jambo muhimu sana. Moja, Mungu ni mtoaji wa mahitaji yetu. Hilo jambo la msingi kwamba kama Mungu tunajua ni mwenye upendo, Mungu anajua mahitaji kabla hata tujamwomba, anatuhakikishia anatuhakikishia utunzaji kama alivyowatunza ndege wa maua na vitu vingine kama tulivyosoma katika fungu hili. Lakini jambo la pili, tunahitaji kutokuwa watu wa wasiwasi. Hatupaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na jambo lingine kwamba kipaumbele ni ufalme wa Mungu kwetu tunapoishi katika KUMTEGEMEA Mungu. Lazima kipaumbele chetu kiwe ni ufalme wa Mungu, si vinginevyo kama tulivyoona. Lakini pia tunahitaji tuishi kwamba ishi siku moja kwa imani, ukijua kwamba Mungu kesho atakuwezesha kama tulivyosema. Ninapoweza tu kuhitimisha maneno yangu ni kwamba maneno ya Yesu yanatupa changamoto ya kuachana na roho ya wasiwasi, na badala yake tunahitaji kumtumainia Mungu katika safari yetu ya maisha. Je, unamruhusu Mungu awe kipaumbele na tegemeo la maisha yako leo? Mungu ameshaahidi kuwa atakutunza na kukupa unachohitaji. Kwa hivyo unapojikuta mawazo yako yakielekea kusumbukia ya kesho, kumbuka ahadi hizi na uchague kumwambia Bwana na kuamini ye Mungu, na uniweke kesho yangu mikononi mwako. Hilo ndilo ambalo tunahitaji kujifunza katika somo hili, kwamba kesho yetu tunayo, tunaifahamu, tuna imani kwayo, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Tukimtanguliza kwa kila kitu, yeye anatuwezesha. Basi Mungu abariki neno lake katika jina lake Yesu, amina. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa nafasi ya pekee uliyotupatia, na sasa nakusihi watoto wako ambao leo wamekuja kwa ajili ya kuleta maombi yao, ninakusihi sana ukayapokee na ukawe pamoja nasi katika maombi haya, na kila mmoja atakapotoka katika chumba hiki akaone kuguswa kwamba hitaji lake Mungu wetu kwa imani umempatia. Hata tunaposumbuka ya kesho, tunajua tukikutanguliza wewe mbele, hakuna kisichowezekana. Asante, tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen.